Nyingine. Na yeye huyu hapa anazungumza namna ambavyo mazingira yalikuwa kwake mpaka kuaminiwa kupata nafasi hapo jana. Hii ni interview ambayo alifanya na Yanga TV. Kibwana.
Mchezo kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3. Mchezo ulikuwa mgumu. Mashujaa ni timu nzuri, wamejiandaa kuja kupata pointi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutupa si pointi inshallah. Nilikuwa nasubiri muda wangu kwa sababu mwalimu ndo anajua nani amtumie kwa mchezo gani ili kusudi kusaidia timu kupata matokeo. Goli la kwanza ilikuwa ni assist kwa sababu nimeenda kumpress mtu, nilipopata mpira nikampa mtu wa mbele. La pili imepiga cross, mtu kaenda kufunga goli. Nashukuru kwa hilo.
Niambie, mwalimu alikuambia nini kabla ya kuanza kwa mchezo wa leo?
Kwanza alinifuata kuniambia kwamba hujacheza muda mrefu, leo nakupa nafasi uende ukasaidie timu. Akanipa maelekezo, nimeweza kufuata maelekezo yake, tumeweza kupata matokeo. Sio mimi tu, timu kwa ujumla tumefuata maelekezo ya mwalimu. Kwa sababu nadhani muda mrefu sijacheza, kwa hiyo alikuwa anatamani nipate nafasi ya kucheza nione, na namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana kwa kunipa support. Nawashukuru sana toka naingia Yanga amenisupport mpaka leo hii bado nipo Yanga. Tuendelee kuombeana tuweze kuisaidia timu yetu ifike kwenye malengo ambayo tumejiwekea.
Bwana, yes, huyo ni Kibwana Shomari akizungumza
Ni kama spare man. Umeona,
Amezungumza na mwalimu alimwambia bwana, hujapata muda lakini nakuamini, twende ukatuonyeshe.
twende ukatuonyeshe
Na of course ukiangalia mtandaoni watu wana appreciate, na uzuri ni kwamba Kibwana ni mtu wa watu. Watu walikuwa wakimpambania na jana hajawaangusha.
kwa sababu ya performance yake. Kibwana miaka miwili nyuma, Yanga ilikuwa ina struggle sana kupata fullback namba 2, lakini yeye alicheza na mawinga ambao ni international. Nikimzungumzia Miquissone kwenye ubora wake hakuwahi kupita kwa Kibwana, lakini alicheza na Morrison, alicheza na kila mtu. Kwa hiyo
Kuna ile mechi alikaba Kibu,
alimkaba Kibu,
Alitoka Kibu akaja Miquissone.
Miquissone,
Miquissone,
Miquissone akahama akaja Morrison.
akaja Morrison, akadhibiti wote.
Morrison. Yes, upande wake ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo tangia hapo akajenga imani kwa mashabiki wa Yanga. Ndio maana kipindi ambacho alikuwa hapati nafasi, mashabiki wa Yanga, mbona kama okay, fullback zetu zinapata matatizo, mbona kuna Kibwana hatumiki? Kwa hiyo lakini pongezi kwa mchezaji kwa sababu kutokutumika, kuna wachezaji unaweza usitumike muda mrefu wakaingia katika mchezo fomu yao ikawa iko chini zaidi. Kwa hiyo hilo ni mchezaji mmoja mmoja sana, na kwa namna Kibwana mimi namuona katika level za juu zaidi, kwa sababu hujapewa nafasi muda mrefu, unakuja kupewa nafasi, una perform yani as if kwamba unacheza katika hii ligi mara kwa mara. Kwa hiyo inatusaidia sisi wana Yanga kuwa na kikosi kipana na kikosi kizuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna wachezaji ambao labda yao wameumia, lakini tumeona alikuwa anatumika Jobu. Sasa kama Kibwana amerudi na ameaminiwa na anaendeleza ule moto wake, na maana ana uwezo wa kucheza vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi fullback zetu ziko kwenye mikono salama. Kwa hiyo pongezi sana kwa Kibwana, lakini pongezi sana kwa mashabiki wa Yanga kuendelea kumpa support, na tuendelee kuwapa support wachezaji ambao hata kama hawapati nafasi, kwa sababu tunapowatoa kwenye mfumo mitandaoni huku kuna maneno mengi sana, na sisi tukiingia katika hilo wimbi la hayo maneno tunawapoteza wachezaji wote, si tu Kibwana. Umeona katikati hapa tumepita katika kipindi ambacho kila mtu sasa hivi anazungumza kutoka, sio kwa weledi tena. Yaani kuna mtu anakwambia beki fulani amepoteza nafasi, mshahara miezi mitatu anyimwe. Sasa wanajiuliza haya maneno, wewe umekuwa ni mchambuzi ama umekuwa ni msemaji wa familia?
Yanakuwaje?
Kwa hiyo sisi kama wana Yanga jukumu letu la kwanza ni kuwa protect wachezaji wetu. Kama tunavyoendelea kuwa protect, basi naamini tutaenda kufanya vitu vizuri zaidi.